Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama katika bunge lako tukufu, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa na afya njema mpaka kufikia siku ya leo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, napenda niwatakie Ramadhani Karim Waislamu wote nchini Tanzania, wawe na mfungo bora wenye amani. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nataka niwashukuru wapiga kura wangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli wamenifanyia jambo kubwa sana. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana. Na mimi nawaahidi mbele yako kwamba nitawatendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kipekee pia niwapongeze na kuwashukuru wagombea wenzangu 300 wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kunipa sapoti kubwa sana, kwa sababu pamoja na kujiombea wao walikuwa wananiombea na mimi pia. Nashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nije kwenye wizara ya TAMISEMI. Napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa kuteuliwa kwake, na sina mashaka naye, ni ndugu yangu ambaye na uhakika na utendaji wake wa kazi. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri na makatibu wakuu wote wa wizara hii ya TAMISEMI. Nina hakika kwamba watatutoa pale tulipo. Mheshimiwa Naibu Spika, nije sasa kwenye mchango wangu. Mchango wangu utajikita katika maeneo manne. Kwanza, elimu, afya, barabara, masoko kama muda utakuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija kwenye swala zima la elimu, nitaanza kwanza na hoja ya walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nina walimu wana masikitiko makubwa. Walimu wa shule za msingi na sekondari waliostaafu wana madai yao ya nauli. Huu sasa ni mwaka wa 5. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, walimu hawa Tanzania nzima shule za msingi na sekondari wanadai fedha zao za nauli. Wameitumikia taifa hili kwa amani, kwa utulivu na kwa moyo wao wote, kwa sababu kazi ya ualimu ni wito na moyo. Leo hii wanastaafu walimu hawa, wanahangaika walimu, wanakwenda kwa wakurugenzi. Kuna wengine wanawapa majibu mazuri, lakini kuna wengine wanawapa majibu yasiyofaa. Wanawaambia nendeni TAMISEMI, fungu lenu haliko katika halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni kero kubwa. Naomba serikali sasa itoe majibu. Walimu hawa stahiki yao ya nauli au mizigo ipo au haipo? Kama imefutwa basi ni bora waambiwe, wajue, watulie. Mheshimiwa Naibu Spika, walimu hao wanataka kuja huku Dodoma. Mimi wananiuliza, wewe mwalimu wenzetu, wewe mwalimu wenzetu umetoka hapa kwenye shule ya msingi, leo umekwenda bungeni, unashindwa kututetea hata sisi walimu wenzio tunapata tabu. Mimi ninasema walimu wenzangu leo wanisikie. Ninasema kwamba naomba serikali iwaangalie walimu hawa. Lakini pia naomba nishauri serikali yangu, walimu hawa kwenye miaka ya nyuma walikuwa wanalipwa kwenye halmashauri zetu, nikiwepo mimi nimelipwa hela yangu ya mizigo 1,300,000 kwenda kwetu Lindi. Sikuwa na tatizo lolote. Huu mpango ulivyokuja kubadilika wa kutoka sasa kutoka huku kuja kwenye serikali kuu, sasa hii shida itaendelea kuongezeka mpaka lini? Niombe serikali sasa iwe na mpango. Mheshimiwa Waziri mdogo wangu, naomba ukija hapa uje na majibu. Walimu wako wanateseka. Baada ya kuzungumzia masuala ya walimu, sasa ninakuja kwenye swala zima la elimu ya shule ya msingi. Niombe serikali sasa ije na mpango maalum wa kukarabati sasa shule za msingi zilizokongwe. Nimeona imekarabati vizuri shule za sekondari zilizokongwe, lakini sasa twende kwenye mpango maalumu wa kukarabati shule za msingi zilizokongwe. Kuna shule za muda mrefu, kwa mfano shule ya msingi Kisiwani Kigamboni. Shule hii ya msingi ya Kisiwani sasa hivi majengo yake baada ya ujenzi wa barabara, sasa majengo yale yamekuwa mafupi mno kiasi kwamba imekuwa kama vibanda.
Niombe serikali waiangalie shule ya msingi katika ukarabati wake, waiangalie shule ya msingi ya Kisiwani Kigamboni. Lakini pia iko shule ya Mchikichini Mbagala, nayo pia pale kuna uwanja mkubwa ambao Samatta aliweka television kwa ajili ya kuangalia, lakini ukienda kwenye majengo ya shule ile inatia huruma, mabati yote yamekwisha kwa kutu. Mheshimiwa, pia iko shule ya Nzasa Mbagala, shule ambayo ina historia kubwa ya kutoa wanafunzi wengi kwenda sekondari. Wazazi wengi walikuwa wanaipapania shule hiyo ili watoto wao wakafaulu. Leo hii shule hiyo ina majengo, baadhi ya majengo ni chakavu. Iko shule ya msingi Baruti Ubungo. Shule hii pia Baruti Ubungo kwenye halmashauri yangu ya Ubungo. Hiyo shule inahitaji ukarabati. Iko shule ya msingi Buguruni, lakini iko shule ya msingi Mbezi Beach. Ile shule haiendani na mazingira ya Mbezi Beach. Ni sasa tuwe tunaelekea kwenye maendeleo ya mkoa wetu. Shule iendane na mazingira ya Mbezi Beach. Iko shule ya msingi ambayo ya kwanza kabisa Uhuru na Msimbazi. Zote hizi pamoja na shule nyingine kongwe hizi nilitoa kwa mifano. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba shule hizi ziangaliwe. Nitoke kwenye eneo hilo sasa naenda kwenye eneo la afya. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kuweza kujenga hospitali za wilaya au kutarajia 102 nchi nzima. Ni jambo kubwa, naipongeza sana serikali yangu. Lakini pamoja na hayo, naomba waangalie baadhi ya hospitali katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo zimezidiwa. Hospitali ya Palestina Sinza. Hiyo hospitali kwa kweli ni ndogo, lakini inategemea mgonjwa yoyote anayetoka kwenye hospitali ndogo anaenda Palestina. Palestina kama Mungu akijalia atakapoisha hospitali yetu ya wilaya ndio apelekwe huko.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, naomba sana na hospitali ya Mbagala Zakhem iangaliwe kwenye bajeti.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana na vijibweni.
Asante sana.